Kama haujaangalia part 1 ya filamu hii, tafadhali angalia kwanza hiyo ndio tuendelee na filamu hii hapa, au vipi? Na kama hauja subscribe, tafadhali subscribe, like pamoja na comment hapo chini. Na muda huu ninakwambia chukua kapu lako la popcorn liweke pembeni, alafu utulie, uanze kuangalia ili filamu kali kinyama ninalokuletea. Sasa baada ya bi mkubwa kupewa ile taarifa ya kwamba mwanae ni mjamzito sasa, akachukua simu na kuanza kumpigia Miso ili apasuke kulingana na ile issue sasa, lakini hakumpata hewani. Na akiwa anatembea sasa akawa anakumbuka tabia za Miso zilivyobadilika, na akaanza kurecall kichwani mwake sasa. Na hapo sasa Miso alivyorudi kutoka shuleni, bi mkubwa akamkimbilia na kumshika hivi, akamwambia, mwanangu, I hope wewe hauwezi kufanya hivyo, najua unasingiziwa. Akashika tumbo lake, lakini bi mkubwa akaanza kulia kwa sababu Miso hakuweza kulizuia tena lile tumbo. Mama alivyogundua kwamba ni kweli, akaanza kulia kweli kweli na kumpiga mtoto wake pale vibao na nini, huku analia kwa uchungu sana hadi majirani wakaja kugombelezea. Na mama alikuwa anamwamini sana Miso na alikuwa na matumaini makubwa juu yake. Sasa angalia, Miso ni mjamzito na imagine mtoto mwenyewe ndo kwanza yuko darasa la 12. Baada ya mama kuondoka pale kwa uchungu, Uniho akamuuliza Miso, baba huyo mtoto ni nani? Lakini Miso akasema kwamba huyu mtoto hana baba. Unhee akashangaa sana, akachanganyikiwa na kutokumuelewa kabisa Miso, na akajua kabisa kwamba inawezekana amebakwa na watu wabaya. Lakini Miso hakutaka kabisa kumshirikisha Sobin kwenye hili jambo yani. Na pia hakujua kwamba mshikaji wake Sobin alikuwa yuko sawa huko nchi za nje alizokuwa ameenda, amepelekwa na mama yake, kwa sababu na yeye alikuwa anawaza kama anakuwa missed au vipi yani, unajua. Siku inayofuata akaenda zake shuleni, mama yake akamuita arudi, kwa sababu mkubwa alitaka kumpeleka hospitalini kwanza ili akatolewe ujauzito. Otherwise Miso asingeweza kuendelea na masomo. Lakini Miso hakutaka, na hakutaka kabisa kutolewa ile mimba. Lakini pia hakutaka kufanya mtihani wake wa mwisho wa form 4 ili aende chuoni. Bi mkubwa alikasirika, akamtandika kibao pale. Na kwa sababu dogo amekataa sasa bi mkubwa akasema basi mimi ngoja niondoke hapa duniani kwa sababu yako wewe. Miso akamfuata mama yake na kumbembeleza sana. Wakatoka moja kwa moja hadi hospitalini sasa. Kabidi akubali yani. Walipofika hospitalini akaambiwa kwamba ujauzito huu ni miezi 5 na hatuwezi kuutoa ujauzito wa namna hiyo. Bi mkubwa akamchukua Miso na kwenda naye bichi. Akamwambia, mwanangu, najua maisha sasa hivi hayana maana yoyote tena kwa sababu wewe ndio ulikuwa tumaini langu. Akasema, mwanangu, naomba tufe pamoja, mimi na wewe tuondoke hapa dunia. Lakini Miso akasema, mama, mimi sitaki kufa. Akasema, mimi nataka mwanangu aishi. Mama yake Miso akakumbuka maisha yake ya zamani na yeye aliamua mwanaye aishi. Baadaye akaamua kumsamehe mwanaye na wakakumbatiana pale nini. Sasa akamfuata Unhee ili amsaidie Miso. Na yule bi mkubwa akasema kwamba Miso akifanya mtihani wa chuo itakuwa hamna shida yoyote, kwa sababu akishamaliza tu hapa hiyo level hii chuo, hata akiwa mjamzito sio issue. Lakini Miso akiwa shuleni alikuwa akikaza tumbo lake. Kwa bahati mbaya Yuni akamuona bwana Miso, akaachwa pale na Yuni. Sasa kwa sababu hile sasa, na Miso hakutaka kabisa mtu yoyote ajue kuhusu ujauzito wake, ikabidi amfuate na kumuomba kwamba Yujong amfichie siri yake. Lakini Yujong hakujibu chochote pale kwa sababu kengele ikawa imegonga ili waende darasani. Na Miso alikuwa na wasiwasi sana alivyokuwa darasani na hakuweza kabisa hata kuconcentrate, Na hakutaka kabisa kwa namna yoyote mtu yeyote ajue siri yake. Miso baadaye akamwalika Yujong ili waje wale chakula pamoja cha mchana. Lakini kumbe bwana Miso akajifanya yuko friendly kwake kwa sura ya nje, lakini moyoni mwake alikuwa na wivu na roho mbaya sana juu yake, na akaanza kuongea umbea kuhusiana na Miso kwa marafiki zake, na akaanza kuambia marafiki zake wakae mbali na Miso. Miso sio mwanamke mzuri, sio mzuri kabisa. Na hapo Miso akaanza kujifikiria na kusema kwamba inabidi niwe strong kwa hao wanafunzi kwa sababu wananinyanyasa sana. Na baada ya muda bwana, reaction ya ile mimba sasa ikaanza kuonekana na ikawa ni ngumu zaidi sasa kuficha hata. Na akiwa katika ile hali akawa anakumbuka muda mwingi ambao alispendi na Sobin. Lakini teacher pia naye akaanza kuwakataza wanafunzi kumsema vibaya Miso. Na kikubwa hapa ilikuwa ni kwamba Miso afanikiwe kugraduate, kwa sababu kipindi cha mitihani chenyewe kilikuwa kinakaribia. Akifanikiwa tu kugraduate, mambo mengine huko mbele itakuwa poa, kwa sababu chuo si anaweza akaenda na tumbo lake, hata akizaa atakuwa ana uwezo wa kwenda na mwanae shuleni. Lakini baadaye principal wa shule naye akawa amejua hilo kitu yani, na ili aweze kulinda manufaa ya shule sasa ilibidi Miso awe expelled, afukuzwe shuleni, na aliyetumwa kufanya hivyo ni yule mwalimu wake. Hadi wazazi wa wanafunzi Mtaani wakawa wanaupiga huo umbea kwa sababu ulikuwa umetapakaa vibaya. Mama yake Miso aliwafundisha adabu wale wanawake wengine waliokuwa wanamsema na yeye huko mitaani. Na alivyorudi kwenye gari yake akawa analia sana kwa machungu na dharau anazozipata yeye na mtoto wake. Na kumbuka mama na mtoto wamekuwa pamoja kwa muda mrefu sana na wanategemeana vibaya, na maisha yao yalikuwa yanakaribia kupata matumaini makubwa, kwa sababu mtoto wake alikuwa anamaliza shule hapa anaenda chuo na kupata kazi na kuendelea na maisha. Lakini sasa dogo ameangukia kwenye kaa la moto. Na sasa leo Miso alikuwa ameenda shuleni, wanafunzi wakaanza kumzingua hadi wakaanza kummwagia maji machafu, wanamdharau, wanamcheka, wanamtukana, yani mambo kibao. Lakini sasa Miso hakutaka kabisa kugombana nao. Na akafikiria akasema, nikivumilia mpaka nifanye graduation kila kitu kitaenda sawa. Lakini baadaye Miso akasikia taarifa kutoka kwa rafiki yake kwamba mama yake ameitwa na principal. Akawa amepanic sana na akasema, nina uwezo wa kuvumilia dharau zote ninazopewa hapa darasani, hapa shuleni, lakini mama yake hawezi, mama yake ataumia. Mama yake akiwa ofisini sasa kwa mkuu wa shule principal, akamuomba sana kwamba mwalimu ampe chance nyingine mtoto wake, lakini mkuu wa shule akasema kwamba ili waweze kupreserve sura ya shule, yani waweze kuitunza iwe katika hali nzuri, watu wasianze kuitukana hii shule, kuwa shule akakataa. Na Sanaa alikuwa hana matumaini tena ya future ya mtoto wake, akapiga magoti mbele ya principal. Lakini katika muda huo sasa Miso naye akawa ameingia, akapiga kelele mama, na Miso hakutaka mama yake aendelee kuteseka kwa ajili yake. Akamchukua kutoka ofisi ya mkuu wa shule akamshika mkono. Mama yake akamwambia, mwanangu, baada ya kumaliza masomo mimi nataka nifanye chochote tu mpaka umalize masomo, umalize mtihani wa mwisho. Lakini kwa yale ambayo Miso alikuwa ameshapitia tena na yeye, hadi akaanza kukata tamaa pia, kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana. Lakini upande wa pili Junja, yani mama yake yule kijana, akamuona Sanaa na Miso. Sanaa ndo mama yake Miso, sasa anaitwa Sanaa. Junja akaamua kuwatengenezea mpango hao wafukuzwe kabisa. Sasa kitu cha kwanza akaenda katika uongozi wa juu kwa mamlaka na kuambia kwamba wafunge sehemu ya piano ya Sanaa aliyokuwa anaiendesha. Na Junja akapretend kuwa very kind, yani kuwa mtu anayejali sana. Akamwambia Sanaa, ndugu yangu, inabidi uondoke hapa ili ukaanze maisha mapya kwa ajili tu ya mtoto wako. Lakini Sanaa akasema, kwa ajili ya mwanangu mimi nitakaza. Sasa bwana alivyorudi nyumbani alishangaa kuona barua na kujua kwamba pesa nyingi ambazo alikuwa amezihifadhi kwa ajili ya mwanae Miso kwenda kusoma chuo zilichukuliwa na mdogo wake. Patamu hapo. Ingawa mdogo wake alisema kwamba atalipa zile pesa. Na hapo ndipo bi mkubwa akajua kabisa kwamba hakuna tumaini lingine lolote la mwanangu kuendelea na masomo, kwa sababu alikuwa na maumivu makali pa. Bi mkubwa akazimia. Miso alivyomuona mama yake amezimia, akaanza kumhudumia pale, na baadaye alivyozinduka akamwambia mama, naomba tuondoke tukaanze maisha mapya. Na kabla ya kuondoka, Miso akampigia mwalimu wake, yani yule ticha yake ambaye alikuwa anamjali sana, na akamwambia, ticha, unanidai sana vitu vingi. Akamwambia, lakini sasa hivi sina choice yoyote, inabidi tu niache masomo ili niondoke. Na akati wanajiandaa kupanga vitu vyao waondoke, sasa Junja akaenda kwa Sanaa na kumpa pesa fulani hivi, yani akawa anajifanya kama rafiki yake fulani, unajua tena. Lakini sasa Sanaa akaguswa sana na Junja anavyompa pesa, lakini hakujua kabisa kwamba kila kitu kilikuwa kimesababishwa na huyo ambaye anajifanya ni rafiki yake wa karibu. Sasa siku moja baada ya Miso kuondoka, sasa Sobin akarudi pale nchini kuja kufanya mitihani bwana. Alivyoenda nyumbani kwa kina Miso akaambiwa, mbona ameshahama hapa? Na jamaa alipofika shuleni sasa akaanza kusikia stori za Miso bwana, kwamba Miso alikuwa hajitunzi bwana, kila mtu alikuwa anakula mwanangu mpaka amepata mimba. Na hapo jamaa ndio akawa amegundua kwamba Miso alimfichia siri, kila kitu akawa anaumia kwa sababu hakutaka na yeye ateseke. Yani binti aliamua kumbebea zigo lote kijana. Sasa Sobin alivyorudi nyumbani sasa Junja akamwambia kwamba Miso ametoa mimba na sasa hivi kila kitu kiko sawa. Sasa muda ukawa umeenda kidogo na muda wa mtihani wa mwisho yani ukawa umefika. Na Sanaa akiwa anaangalia taarifa habari wakionyesha live mitihani ya taifa aliumia sana. Na kipindi hiki mwanae naye angekuwa anapambana kwa sababu alikuwa na akili sana, yani angekuwa anawaumiza vibaya mno huko shule. Lakini kila kitu kimebadilika sasa. Lakini Miso akawa amegundua mama yake akiwa na huzuni sana. Akatoa mkono wake na kumshika mama yake. Akamwambia, mama tafadhali usiwe na huzuni. Wenzake yeye wako kule kwenye mitihani, yeye ikawa imefika wakati Wa kuchomoa mtoto. Miso alizaa kwa maumivu sana. Lakini muda huo sasa yeye anazaa usiku ule, baba wa mtoto yuko zake club huko, anacheza na wake nini, ameshika makalio huko nini, watoto wazuri wanamlambalamba mashavu. So miaka ikawa imeenda sana, ikawa miaka 7 imepita na Sobin amerudi naye kutoka ughaibuni bwana, na mwamba alikuwa tayari ameshaoa bwana. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba jamaa ametoka huko na amekuja na mke. Na cha kushangaza zaidi na zaidi ni kwamba mke mwenyewe ni Yunjong. Yunjong ni yule ambaye aliona mimba ya Miso na akaenda kuitangaza. Lakini upande wa pili Miso baada ya kuzaa sasa, kwa sababu maisha yalikuwa magumu sana, ikabidi awe anaamka saa 11 ili akafanye kazi za delivery. Na usiku Miso akawa anafanya kazi zingine, na alifanya kazi sana sana, na aliamua kufanya vile ili awasaidie mama yake na mtoto wake, awape maisha mazuri angalau. Bwana, siku moja maziwa ambayo alikuwa na deliver yakaibiwa bwana. Sasa kilichotokea akakatwa mshahara. Ujue aisee, hii ndio inaitwa ubaya ubwela yani. Na wanasema mwenye hana ndo ananyang'anywa, anapewa yule ambaye anacho, anaongezewa kudadadeki. Sasa Miso akaamua kudadadeki, ngoja nitafute mwizi mimi. Na siku hiyo akati anapeleka maziwa akaamua kabisa leo nitaenda kukamata mwizi. Sasa alipofika siku hiyo akashangaa kumuona jamaa anafungua ule mzigo aliouweka, anaiba maziwa bwana. Aliogopa, lakini akafikiria mshahara wake, akasema lakini hapana, simuachi huyu jamaa. Akachukua fagio na kwenda kumtandika yule jamaa aliyekuwa anaiba maziwa. Lakini yule jamaa akaushika ule mfagio na kumwambia, wewe, mimi sio mwizi wa maziwa. Miso alikuwa na hasira sana na hakutaka kabisa kusikia. So polisi wakawa wamekuja na kumkamata yule mshikaji. Sasa Miso alivyoenda kuangalia kwenye CCTV camera, ikaonekana kwamba huyu jamaa sio mwizi, lakini huyu jamaa alimsaidia kumkamata mwizi na kuyaenda kuyarudisha yale maziwa yake. So baada ya hapo Miso akaomba msamaha sana kati jamaa anatolewa pale. Na hapo sasa jamaa akamwambia, haya, umeona kompyuta yangu hiyo uliyoivunja? Basi nimekusamea lakini nataka ulipe hii kompyuta. Na Miso alikuwa hana hela yoyote ya kulipa. Akatoa kitambulisho chake na kumkabidhi yule jamaa. Akamwambia nitakulipa hapa karibuni. Na Miso alivyoenda kuangalia savings zake akaona kabisa hana kitu. Na jamaa alipofika nyumbani akiwa na kile kitambulisho cha Miso akasema, ili jina mbona kama ninalijua? Akasema nishawahi kusikia sehemu, ila jamaa hakujua. Lakini jamaa hakujua kabisa kwamba huyu msichana aliyemuita mwizi leo ndo yule yule msichana aliyemuokoa kipindi kile miaka 7 iliyopita alivyokuwa anataka kutekwa na wahuni yani. Mnakumbuka pale mtoni episode ya kwanza. Sasa ili aweze kutengeneza kompyuta ya mshikaji, Miso kapiga simu kila kona kukopa hela, lakini hakuna aliyemkopesha. Sasa ile jioni Miso alikuwa anafanya kazi part time usiku kwenye mgahawa bwana, na akawa amesikia kwamba kuna kazi moja inalipa hela ndefu sana, na Miso aka-apply ile kazi. Na kwa bahati nzuri sijui tuseme au mbaya, ile kazi ilikuwa ni kuwa modo kwenye duka. Na Miso alikuwa ni mtu wa dini sana, ilikuwa ni ngumu kukubali, lakini alikuwa anataka pesa. Na bosi akamwambia nitakupa mshahara mara mbili. Miso akachanganyikiwa bwana, akasema nikifanya hii kazi nitalipa deni langu haraka sana, lakini nitaweza pia kununua zawadi kwa ajili ya mtoto wangu pamoja na mama yake, amnunulie zawadi na yeye. Lakini siku hiyo wakati Miso anafanya kazi sasa, ana densi densi pale, amevaa hivyo vinguo, Bwana Sobin akapita pale akiwa na washikaji zake, na mshikaji alikuwa amelewa. Alishangaa sana kumuona Miso akiishi maisha ya ajabu kiasi kile, lakini jamaa alikuwa hana namna ya kwenda kumuuliza Miso, ni wewe unaishije hivi? Sobin alivyorudi nyumbani sasa akakutana na Junja mama yake, na bi mkubwa akataka kumuuliza, wewe mbona umelewa sana hivi? Lakini jamaa akamzuia mama yake. Akatoka moja kwa moja na kwenda chumbani kwake ambako mkewe amelala na yeye akalala, na Yunjang akaenda akamkumbatia bwana, anakado pale na mshikaji. Lakini Sobin sasa akiwa amelala pale, akilini mwake akawa anamuwaza Miso na akawa anawaza, Miso amekuwa katika hali gani miaka yote, ni maisha gani ambayo amepitia mpaka anaishia kufanya vitu vile vya aibu kabisa. Lakini jamaa anasema mbona nilivyomwangalia kama bado hajazaa. Siku inayofuata sasa Junja alikuwa ameenda kununua vyakula. Sasa kuna kijana akamchafua nguo. Sasa Junja akawa amekasirika sana, akataka kumtafuta mama yake na yule mtoto. Lakini alivyoangalia hivi yule mtoto akagundua kwamba ni mtoto yuko na rafiki yake wa zamani. Bwana Junja alisepa vibaya mno, akakimbia. Alivyoingia kwenye gari sasa, hapo ndio akaanza kugundua kwamba yule mtoto ni mtoto wa Sobin, yani ni mjukuu wake na Junja. Lakini pia usiku ule sasa Miso akaenda tena kudance kama kawaida. Kuna jamaa alikali amekuja pale akamwambia Miso, wewe uko under 18 wewe, naomba unionyeshe kitambulisho chako. Lakini kwa bahati mbaya kitambulisho chake kimekamatwa na yule jamaa anaitwa Sodong, yani yule aliyompa ili alipe deni.
Ikabidi ampigie simu Sodong kumwambia kuhusu kitambulisho chake. Akamwambia, tafadhali naomba uniletee kitambulisho changu. Jamaa likakataa bwana. Lakini alivyogundua kwamba huyu demu anapambana ili atengeneze pesa, ikabidi aende bwana. So akaenda na kumkabidhi kitambulisho, akaondoka bwana. Sasa baada ya kazi bwana Sobin naye akaamua kupita pale ili amwangalie tena Miso, lakini alikuwa amechelewa kidogo. So watu wote pale na nini walikuwa wamefanyaje, wameondoka. Lakini muda huo Sobin akamwona mtu kwa mbali anatembea, na alikuwa ni mtu ambaye kama anamfahamu hivi, na akagundua kabisa kwamba yule ni Miso. Akaanza kukimbia kumfuata jamaa. Kabla hajafika kumkamata pale, Miso akawa ameingia kwenye train. Jamaa akaanza kulikimbiza train, lakini Miso alikuwa na mawazo hata kuweza kumgundua mshikaji. Sobin akafika nyumbani kwake sasa. Na alipofika nyumbani kwake akamkumbatia Yonjong, yani yule mkewe sasa. Lakini yeye anamkumbatia mkewe, lakini mshikaji akili zake zote ziko kwa Miso. Kwa sababu ya maisha yake ya baadaye, Bwana Sobin aliamua kumpotezea, yani kumwabandon Miso kwa sababu tu ya mama yake pia. Unajua bibi mkubwa ndo alimpa pressure. Na kipindi chote hicho Miso alikuwa anasoma huku akiwa na ujauzito wa mwanae. Lakini hata sasa hivi Miso baada ya kuzaa akaamua awe anasoma, analea mtoto wake na anafanya kazi part time ili tu abadilishe maisha yake. Sasa siku moja rafiki yake Miso akampigia simu na kumwambia kuna kampuni inatafuta wafanyakazi na mshahara ni mkubwa kusema kweli kuliko vile ambavyo tumezoea. Miso akachanganyikiwa, akakimbia na kwenda kufanya usaili, yani akaenda kwenye audition, sijui ndio usaili kwa Kiswahili tuseme. Alishangaa sana kuona mtu anayemfanyia interview ni Sodong, lakini bwana Sodong naye akamrecognize, akamgundua pale Miso, lakini hakuongea chochote mshikaji. Na interview ilikuwa nyepesi sana, na wahusika wakawaomba hawa candidates wajaribu waonje soup ambayo imetengenezwa na hii kampuni. Miso alikunywa yote kwa pamoja, ni bila ile kunywa yeye akapiga yote ta. Bwana Sodong ikabidi acheke tu bwana. Na baada ya interview Miso akajua kabisa hii interview imefeli, sijui hata kama nitapita. Baadaye akagundua kabisa kwamba bwana Sodong atanilipiza kisasi kwa kile nilichomfanyia. So Miso akatoka zake na kurudi kufanya kazi kwenye mgahawa kule alikuwa anapiga kazi. Na muda huo anafanya kazi, ghafla mama yake akiwa na mtoto wake wakamuona Miso. Na bi mkubwa, yani Sanaa, alimaindi sana Miso kwa kuto kusoma sana na kwenda kufanya kazi, kwa sababu mama yake alitaka afanye mitihani ili afaulu mitihani yake ya TV station ili baadaye aje kuwa na maisha mazuri. Lakini Miso alikuwa anafanya part time ili apate pesa ili aweze kusupport familia yake, na hilo jambo lilimfanya mama yake awe na hasira sana, akasirike mno. Lakini Miso hakujua nini aseme. Muda huo simu yake ikapata message, na Miso alivyoifungua alikuwa surprised vibaya mno, kwa sababu alikuwa amepita kwenye interview. Na Miso alijua kabisa bwana Sodong angefanya mambo yawe magumu kwake, lakini imagine jamaa amemwachia kiasi hicho. Je, kazi ya Miso itakuwa ni rahisi? Itakuwa ni kazi nzuri au itakuwa ina mpunga mwingi? Usiache kuangalia episode inayofuata, na pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe kwenye video hii. Ninawapenda ile kinoma.